Dakika 90 zimekamilika huko nchini Malawi ambapo Young Africans imepoteza bao 1-0 dhidi ya timu ya Silver Strikers ya nchini Malawi. Kwa upande wa Young Africans hakuna mipango, hakuna utambulisho, hakuna presha kwenye mpira. Confidence ya wachezaji imeshuka na mbaya zaidi wachezaji hawapewi plani B ya kubadilisha mchezo. Ukweli ni kwamba Yanga ya msimu hii inanishinda kwa uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, ila benchi la ufundi halina uwezo wa kuibeba hii timu. Timu imefungwa goli ambalo wapinzani wanapiga pasi nne tu. Hakukuwa na presha ya kuzuia hiyo hatari. Yanga ya Folz yuko passive sana, mpinzani akikaza kidogo mashimo yanaonekana. Mbaya zaidi timu ikiwa na mpira huoni swaga wa uthubutu, unajiuliza goli litatoka wapi? Yanga ya jana sio tena ya leo. Nahisi Yanga walitumia vibaya zile wiki 2 za FIFA break. Nadhani walitakiwa kutafuta kocha mkuu mwenye uwezo na vision ya kuiongoza timu yao. Hii timu ina kikosi kizuri sana. Paundi 4 paundi Yanga wana timu bora sana, ila mpira ni mchezo wa details. Kama huna kocha wa maana, hata hao wachezaji wako wazuri utaanza kuwakataa. Na hii ni Neli TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Sport Lady Queen Liz. Hadi wakati mwingine, kwaheri.